Karibu mwanamichezo, tupo na William kwa ajili ya kujadili taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi. Ndugu yangu William, uko vizuri?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tusiache kuomba hata kama maombi yetu bado hayajajibiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Hata hii pumzi pia ambayo tunaipumua bado hatujailipia. Kwa hiyo tuendelee kuomba.
Tushukuru kwa sote kwa zawadi hii ya uhai na tuelekee kunako michezo. Familia Stephane Aziz Ki, taarifa zinaonyesha kwamba atarejea Bongo na huenda akarudi Young Africans pale. Kurejea kwa Aziz Ki, amefeli ama amefaulu?
Tutaenda kwa mfano, wanasema hata mwana mpotevu alipoona mambo hayaendi vizuri aliamua kurudi kwa baba yake ili kusudi aombe msamaha. Moja kwa moja inatupa dhana mbili tofauti, kwa maana kwamba moja, pengine amemisi maisha ya Jangwani, amemisi ile migoli na mizungusho ambayo alikuwa anafunga, pengine kule alikoenda mambo yamekuwa magumu. Pia jambo la pili ni kwamba inawezekana pia amefeli, kwa sababu tukiangalia Aziz Ki alianzia ASEC Mimosas, akaja Young Africans, akaenda pale Morocco. Morocco mambo yalivyokuwa magumu, ameenda Libya. Ukiangalia soka la Libya, of course kwenye mambo ya fedha unafanikiwa sana, lakini kwenye mpira kidogo ukiangalia ligi ya Libya namna ambavyo imekuwa, wachezaji wengi tu, sio Aziz Ki peke yake, wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanacheza vilabu vya Simba pengine na Yanga wako pale. Kuna Fabrice Luamba Ngoma yuko pale, Kibu Dennis Prosper na wachezaji yule Dese Steven Mukwala yupo katika soka la Libya. Kwa hiyo ukienda kutafuta mpunga Libya pia unapatikana. Kwa hiyo nadhani Aziz Ki atakuwa moja kwa moja amefeli pia, labda ukiangalia ushindani wa namna soka la Libya ambavyo ulipo, sio soka la mauzo sana. Ukiuzwa Libya kununuliwa inakuwa ni gharama sana, kwa sababu vile ni vilabu ambavyo vya mabosi wa visima vya mafuta. Utakuta mimi William na timu yangu ni bosi, nalipa watu mishahara, lakini ukiangalia kwa soka kwamba kwa mtu ambaye anatamani kidogo kutimiza ndoto zake, pengine kucheza hata bara la Afrika kwa zile nchi ambazo zimeendelea kimpira kidogo, unaona Libya sio sehemu sahihi. Pengine anarudi Young Africans ili kusudi jicho la watu wengine liweze kumuona, pengine aende karibu kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza tukasema amefeli, kwa sababu kwa soka kama la Libya anaenda kama mtu Stephane Aziz Ki, kwa namna ligi ya Libya ambavyo ilivyokuwa, pengine angetuofa vitu vingi sana, angekuwa hata mfungaji bora au angekuwa hata namna yoyote ile ambayo tungeweza kuelewa kwamba Aziz Ki yuko Libya. Wanasema ukihitajika utaitwa. Pengine Yanga wameona kwenye mahitaji yao wameamua kumuita, lakini moja kwa moja mimi naweza nikasema Aziz Ki amefeli, lakini kwa sababu Yanga aliondoka vizuri pia arejee tuje tuendelee kumuona kwamba wale wazungu wamo, au amekuja pia kuitembelea ndoa yake, maana ana ndoa hapa, pengine amekuja kusalimia familia pia, kwa sababu mwanamke ambaye amemuoa kihalali hapa. Kwa hiyo yote kwa yote tunaweza tukasema akaribie. Kwa sisi wapenzi wa mpira tunatamani kuona wachezaji wazuri wako Yanga, wachezaji wazuri pia wako Simba.
Unaiona nafasi ya Aziz Ki kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa?
Nafasi ipo kwa namna ambavyo wanacheza na wachezaji wa Yanga walivyokuwepo hao wakina Buba Jamen. Naona Aziz Ki akija moja kwa moja anaingia kwenye first 11. Yaani akiwa airport nadhani wamwaishie jezi, wapeleke tu majina yake TFF kule wakaizinishe. Nadhani akiwa tu airport Aziz Ki ana namba. Kwa namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanavyocheza sasa hivi, naona kabisa nafasi ya Aziz Ki bado ipo kama atakuwa na ile ile performance ambayo aliondoka nayo, kwa sababu wachezaji wetu ni kupwa na kujaa. Leo anakupa performance nzuri, kesho akupi performance ile ile ya muendelezo. Kwa hiyo kuna mchezaji mzuri na mchezaji bora. Kama aliondoka na mchezaji bora na ameenda kucheza huko bora, basi atarejea akiwa bora. Kama alikuwa mchezaji mzuri, basi ataendelea kuwa mchezaji mzuri pia.
Pengine utakuwa mwiba mgumu kwa wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Young Africans, kile alichokifanya na anakuja kuwa na uzoefu wa ligi pamoja na uzoefu wa timu.
Ngoja tuje tumuone. Ulimi ni kiungo dhaifu, kesho nisije nikaja nikakataa maneno yangu. Ngoja tuje tumuone, kwa sababu kama nilivyokuambia ametoka ameenda kucheza Morocco, akashindwa kufanikiwa. Pengine mauzo yalikuwa ni makubwa, lakini timu za Morocco kaka, kama zinakuhitaji huwezi ukazishindwa kwenye mambo ya fedha, kwa sababu ndio sehemu ya maisha. Pengine na wao ilikuwa ni rahisi sana kumwachia Aziz Ki kutokana na labda mbadala wake ambaye alikuwa kwenye kikosi chao alikuwa ni bora pengine kuliko Aziz Ki, ndio akamwacha aende Libya. Kwa moja kwa moja Aziz Ki anatoka Libya anakuja Tanzania. Ukiangalia ligi ya Libya ilivyokuwa na Tanzania sasa hivi, unaweza kusema kidogo Tanzania ligi yetu kidogo imesogea kutokana na namna ambavyo ipo. Ngoja tuje tumuone kile kiwango chake kama kitakuwa kina muendelezo. Kama kitakuwa na muendelezo itakuwa ni hasara kwa Simba, kama kitakuwa ni kibovu ni faida kwa Simba pia, lakini itakuwa ni hasara zaidi kwa Yanga kama kiwango kitakuwa kibovu zaidi.
Sawa, tuende kwenye taarifa nyingine William. Uwanja wa Jangwani, unapojengwa uwanja wa kisasa wa Young Africans, mpaka hivi sasa zoezi la ujenzi wa uwanja bado halijaanza. Pengine kupitia kwa kauli ya Engineer Hersi ambaye alisema uwanja unaanza kesho na mpaka hivi sasa uwanja bado, wewe unapata taswira gani?
Sio uwanja, ilikuwa ni kampeni za uchaguzi wa uwanja.
Ni kampeni.
Ni kampeni za uchaguzi wa uwanja, walikuwa wanachagua eneo gani wajenge uwanja. Ahadi za injinia wakati anaingia kwa Young Africans ilikuwa ni siku 100 za kwanza ajenge uwanja. Mimi nimeishi nje sana ya Dar, nikajuaga Yanga tayari kuna uwanja. Kwa hiyo nikaja kusikia taarifa mpya, nikaja nikaangalia tarehe ya uchaguzi lini, nikagundua uchaguzi unakaribia. Kwa hiyo nikajua ni moja kwa moja kampeni zinaendelea. Wamekuwa serious sana namna sasa hivi kwa sababu wameonyesha mpaka mikataba wameonyesha 50% kwa 50% za upande wa mwekezaji, lakini nimepita pale leo nimeona ni mbuzi wapo na kina shetani wa Yanga wanavuta bangi za kukaanga, wanakaanga bangi kule pembeni. Kwa hiyo shughuli za kijamii zinaendelea. Wameshindwa hata kununua mabati chakavu, waoneshe hata ile kama kuna kitu kinaendelea huko ndani, waweke hata uzio, tuone kidogo wako serious. Lakini bado inaonekana bado ni namna tu ambavyo wana Yanga wamezidiwa la na performance ya timu yao kiwanjani na matokeo ambayo Yanga wanayapata, lakini wanadanganywa sana. Lakini swala la uwanja pale sidhani kama swala litakuwepo na inaweza isiwezekane. Na pia pale ambako wanataka kujenga uwanja, ule mto uliopita pale ni mto Msimbazi, si umenielewa? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana Yanga kujenga uwanja kwenye eneo la mto Msimbazi. Sisi msimu huu tumesajili vizuri mpaka kwenye mito. Utakuta kuna kipindi pale tunajaza maji pale, mto Msimbazi unafurika, Ally Kamwe anapishana na jengo la Yanga. Ally Kamwe anatoka nyumbani aende ofisini, ofisi inaenda baharini. Anapishana nao yani. Kutokana na namna ambavyo maji tutajaza pale. Kwa moja kwa moja unaona swala la uwanja ni kama hadithi ya paka na panya vile. Mpaka leo waga wanakimbizana na nani, wanasema hata mfuka paka kengele. Pia ukiangalia kwenye 50% kwa 50 ni mkataba wa maisha Yanga na GSM. Kwa hiyo GSM ikatokea hata afariki, utakuja mpaka ukoo wa GSM utakapokutamatika ndio Yanga na GSM watakuwa wamemalizana. Mkataba wa 50% kwa 50 ni mkataba wa maisha, kufa na kuzikana. Watafaidika mpaka watoto vitukuu ambavyo mpaka leo havijazaliwa. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ni mkataba ambao GSM Hersi amemvuta GSM aje awachangie tu Yanga, yani aendelee kuvuna pesa. Mimi nadhani kwa nchi ambazo kidogo zimeendelea na wenzetu ambao wengi wamejenga viwanja, unampa hata 80% kwa 20. Umenielewa?
Yaani ni bora 80% kwa 20 kuliko
Au 100. Umenielewa? 80 kwa 20 kuliko 50 kwa 50. 50 kwa 50 uwanja wao. Yaani uwanja ni wa GSM na Young Africans. Ipo siku GSM atataka ule uwanja auze, awauzie Simba. Ana haki nao kwa sababu ana asilimia yake 50, na baba ndani niwauzie Simba uwanja. Kwa hiyo tukateni 50 ya kwangu, kama tukiuza milioni 100, 50 ya kwenu, 50 ya kwetu. Bora angejenga kwa 80% au 100%, wangewekeana mkataba labda bwana utatumia miaka 24 au miaka 20. Baada ya miaka 20 uwanja unakuwa mali yetu, sisi ndio tutaamua. Tuingie na wewe mkataba kwa maana kwamba uje uweke matangazo au utafute kampuni nyingine ambayo inakuja kufanyaje kuweka matangazo, kwa sababu kitu ni cha kwako, unaamua ukifanyie nini. Lakini kwa 50% kwa 50 GSM anaweza kusema nataka alime kunde. Yule ni mfanyabiashara na kunde zinalipa. Kwamba nusu ya uwanja mimi nataka nilime kunde. Huku watakaa wale watu wanaopukuchua kunde na nini. Kwa asilimia kwa 50 kwa 50 unaona moja kwa moja eneo wameligawana Yanga na GSM, ndio maana yake. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ni vitu ambavyo vinatokea ambavyo kwa sababu tu Yanga wanapata matokeo, kwa sababu tu Yanga hawataki vitu vingine, pengine wametoka kwenye misukosuko, lakini hichi kinachoendelea pale ni kama mambo yanayoendelea kwenye klabu yangu ya Simba Sport Club, yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Baada ya katiba mpya nadhani ndo tumebadilisha, kwa sababu haiwezekani wewe Yanga ambaye una jengo na mabasi sasa hivi una vitu vingi sana, unaenda kwenye swala la uwanja 50% kwa 50, lakini kwa sababu wanahitaji uwanja, wana kiu na uwanja, basi acha waendelee. Lakini 50% kwa 50 nadhani inakuwa kitu ni mkataba wa kufa na kuzikana.
Kwa upande wako haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri. Na swala pia la ujenzi wa Yanga pale wa uwanja, kwa namna ambavyo mazingira nimeona, swala la uwanja na Yanga ni kama vita ya paka na panya, ila kwa sababu tupo kwenye kampeni za uchaguzi na tunajua wagombea wetu kuna vitu ambavyo wanahitaji na kuna vile vitu ambavyo wanawapa wapiga kura, nadhani wanakuwa wamewin, kwa sababu niliona namna ambavyo walivyokuwa wanaandaa ile press yao pale, wamepamba pamba vizuri, nikajua tu ni kampeni ya chama fulani cha siasa, lakini kumbe ni Young Africans kwa wanazindua uwanja. Pengine wangepiga hata mabati used. Tunajua hela za kununua mabati mazuri wa kuzungushia eneo, waoneshe kwamba mradi umekabidhiwa kwa mtu ambaye anapaswa kwenda kujenga. Tunaona hata barabara kunakuwa kuna bango lile kwamba mradi huu uko chini ya engineer fulani mimi fulani, lakini inaonekana pia ni shida. Na pia hata kama engineer wakimpa pale, watakuwa ni kama wamempa mtego, wamemtega. Mto Msimbazi unapita pale kaka. Mto Msimbazi unafanya shughuli zake pale. Kwa hiyo inakuwa pia ni shida. Swala la uwanja na Yanga ni vita ya paka na panya.
Sawa, tuende kwenye taarifa nyingine. Kesho kuna mchezo kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Coastal Union pale Tanga. Pengine unauonaje mchezo?
Mchezo utakuwa ni mgumu sana. Tunaangalia sasa hivi ligi, mimi naweza nikasema ni kama imebadilika shape tena, imekuwa kama inaenda kwenye mtoano. Coastal Union pia tunacheza naye kesho kwenye NBC pia, siku kadhaa tunaenda kukutana naye pia tena kwenye nusu finali. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia Coastal Union wametoka kumtoa kwanza Singida kwenye CRDB. Tunajua Singida ni timu nzuri sana. Kwa hiyo wanaweza wakaja kwa spirit ile ya upambanaji pia wakaja wakatuonyesha kitu cha surprise, lakini Simba tumejiandaa vizuri. Tunajua sehemu gani ambako tuliteleza, sasa tumeinuka, tunahakikisha kwamba kila pointi tatu za mbele tunaenda kuzichukua. Ogopa sana mtu ambaye anaitwa na bosi kabla tarehe ya mshahara. Ndio wachezaji wa Simba walivyofanya kwa Mo Dewji. Waliambiwa njoeni ofisini, walienda wakafanya kikao na hatujui kwenye kikao wameongea nini. Ndio maana unaona kwenye mechi za Simba sasa hivi kuanzia goli 4, 5, 3. Hii ndio Simba ambayo mashabiki tulikuwa tunaitaka, na anaifunga timu ambayo kidogo ni heavyweight, sio timu ya kawaida kawaida. Tumeona mechi ambazo Simba kuanzia TRA na ile mechi ya nyuma unafunga magoli mengi na pia ni magoli mazuri. Ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka. Pengine walipotoka kuonana na bosi hatujui wameongea nini. Kwa hiyo sisi tunahitaji performance uwanjani na Simba inatupa performance. Tunahitaji wafunge magoli mengi, wanafunga. Kwa hiyo mechi zilizobakia sasa hivi nadhani hakuna hata mechi moja ambayo tutaangusha alama, kwa sababu tunajua pia mpinzani wetu gap limebakia pointi 2 kupitia gap hizi hili. Yanga tunajua naye anajua kwamba gap ni 2, sitaki kupoteza hata alama moja. Lakini kwa sababu ana mechi kubwa na mechi ngumu mojawapo, hasa mechi ya Azam, tunajua lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tushinde bila kumwangalia mpinzani amefanya nini. Mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, japokuwa tunajua kiwanja cha Tanga pale nazi zitakuwa zimevunjwa nyingi sana, lakini sisi tutachukua baada ya dakika 90 za nazi tutatafuna kwenda kunia mboga, ataenda kunia mboga na kuongea maharage.
Young Africans naye pia ana mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Dua zenu nyingi ni Young Africans aangushe zile alama mbili ili muweze kulingana ama kuwazidi kabisa point na kusimama juu ya kilele cha ligi kuu ya NBC. Pengine mchezo huo unautazamia vipi? Young Africans anaweza teleza?
Tunatamani sana kuwaombea Singida, lakini tunajua Singida hata azuie vipi kwa quality ya wachezaji ambao wako Singida na wako Yanga, kidogo inakuwa ni mbingu na ardhi. Pengine timu ambayo inaweza ikamzuia Yanga ni timu isiyotarajiwa. Watu tunapenda sana kujiamlia kwamba wao kwa Singida, lakini timu inaweza kumzuia Yanga ni ile timu isiyotarajiwa. Lakini mechi wanachezea na Airtel Stadium, wanachezea
Inachezewa hapa KMC Complex.
Kama ya KMC inakuwa ni rahisi sana kwa upande wa Yanga, lakini ingekuwa kule kidogo Yanga unajua ukiwakamata kiwanja ambacho hawezi wakajenga jumba lao la maajabu, sehemu ya kuwekea dressing room, kidogo unaweza ukawabana, lakini kwa hapa kwa sababu ni uwanja wao, mi nadhani Yanga anaenda kwenda kuwin, lakini natamani zaidi Yanga asimamishwe, lakini timu ambayo inaonekana itamsimamisha Yanga ni timu tusioitarajia, ili kusudi gap pale lipungue kabisa anapokuja kucheza na Azam, pengine inaweza ikawa kama Arsenal msimu huu, maana naona mashabiki wa Arsenal mpaka sasa hivi bado wamelala.
Shukrani sana William.
Asante sana.